Kama wewe ni content creator, kuna uwezekano kila siku unaona video zinazokuambia post mara tatu kwa siku, post saa 3 asubuhi, algorithm imebadilika, tumia hashtag nyingi, nunua kamera hii, na mwisho wa siku unafanya kila kitu wanachokuambia, lakini bado views haziji. Leo nataka tuzungumze ukweli ambao watu wengi hawataki kusikia. Baadhi ya vitu unavyodhani vinakusaidia kukua kama creator ndio vinakurudisha nyuma. Kama utaelewa mambo haya mapema, utaokoa miaka mingi ya kupoteza muda. Tatizo kubwa kwa creator wengi ni kwamba wanafikiria algorithm kuliko watu. Kila siku wanauliza algorithm inataka nini, lakini hawaulizi audience yangu inataka nini. Algorithm ni mfumo unaopima jinsi ya watu wanavyopenda content yako. Haipendi video yako kwa sababu umeweka hashtag fulani. Inaangalia watu walikaa muda gani, walitoa comment, walishare, walirudi kuangalia tena. Kwa hiyo algorithm haianzi kwanza, audience ndio inaanza kwanza. Ukishinda audience, algorithm itafuata. Hii ndio sehemu ambayo creators wengi wanakosea. Wanatumia miezi mingi kutafuta camera, lens, microphone, light, drone, laptop, lakini hawatumii hata siku moja kujifunza storytelling. Unaweza kuwa na kamera ya milioni 10, lakini kama dakika za mwanzo ya video yako inamchosha mtu, lazima tu ataondoka, na YouTube itaona video yako si nzuri. Kinyume chake, unaweza kurekodi kwa simu ya kawaida tu, lakini ukianza vizuri kwa hook kali, ukawa na story nzuri na ukamaliza vizuri, video inaweza kufikisha mamilioni ya views. Watu hawafungui YouTube kuona kamera yako, wanafungua YouTube kwa sababu wanataka kitu, labda kucheka, kujifunza, kupata habari, kupata motisha, kutatua tatizo. Ukifanya hayo vizuri, watarudi tena. Hiyo ndo sababu creators wengi wenye kamera za kawaida wana subscribers wengi kuliko wenye vifaa vya gharama, kwa sababu value inashinda quality. Quality ni bonus, value ndo msingi. Kuna msemo maarufu unaosema post every day, lakini hakuna anayesema improve every day. Unaweza kuposti kila siku kwa miaka 2, lakini kama content yako haibadiliki, matokeo hayatabadilika. Kila video inapaswa kuwa bora kuliko iliyopita. Jiulize, kwa nini watu waliondoka? Kwa nini hawakumaliza video mpaka mwisho? Kwa nini hawakushare? Creators wakubwa hawaposti tu, wanajifunza kutoka kila video. Kama ningekuwa naanza upya leo, nisingetumia pesa nyingi kununua vifaa. Ningetumia muda mwingi kujifunza watu, ningejifunza psychology, storytelling, editing, writing na jinsi ya kushika attention ndani ya sekunde 5 za kwanza, kwa sababu mwisho wa siku hakuna anayelipa kwa kamera nzuri, watu wanalipa attention, na attention hupatikana pale unapotoa value. Kwa hiyo usikimbilie algorithm, usikimbilie vifaa, kimbilia kutengeneza content ambayo watu hawawezi kuacha kuitazama. Ukifanya hivyo, algorithm yenyewe itaanza kufanya kazi kwa ajili yako. Kama video hii imekufundisha kitu, bonyeza subscribe. Acha maoni yako kuhusu changamoto unayokutana nayo kama content creator, na usisahau kushare video hii kwa creator mwingine ambaye anahitaji kusikia ukweli